Kama unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri ya mchoro wa ajabu, tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo tulikuwa nyumbani kwa Mudrik na wale viumbe walikuwa wanamuonyesha picha ya jini ambaye walikuwa wamesema kwamba alikuwa ameingia nchini muda sio mrefu, na kwa Mudrik walikuwa wanamaanisha kwamba atamfaa sana kimapenzi. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu ya 15 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mchoro wa Ajabu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Hussein Molito. Wakati ukiendelea kusubiria mwendelezo wa simulizi hii hapa YouTube, na kujuza tu kwamba unaweza kusikiliza simulizi yote sasa hivi kwenye application inaitwa SMX App, ambayo hii unaipakua Play Store kwa wenye Android pekee, na kisha ukaenjoy mwendelezo wa simulizi hii ya Mchoro wa Ajabu pamoja na simulizi nyingine nyingi tu ambazo tunaziweka huko. Mudrik alitoa macho kama kabano na mlango kabisa. Alidata kwa jinsi msichana yule alivyokuwa akionekana kuanzia sura mpaka umbo lake la ajabu. Haikujulikana kabisa na Muhindi ama Mfilipino kwa jinsi ambavyo alikuwa na sura ya kipekee kweli kweli. Huyu kweli bronde huyo, alizungumza vile Mudrik na kuangalia viumbe wale. Majini wengi sana wamefeli sana kumpata huyu. Kafa amekuja duniani kuepuka usumbufu wa huko kwao, kwa sababu majini wa huko wanamuogopa sana na wanamuona kama malkia vile. Sasa hiyo ni nafasi yako Mudrik, alizungumza vile mkuu wa wale viumbe na kumfanya Mudrik awaangalie hivi. Sasa mimi nitawezaje kumfanya niamini? Aliuliza vile Mudrik na kuwafanya wale viumbe wacheke kidogo. Waliwezaje kumshawishi Saira kuamini wewe? Aliuliza vile kiumbe mmoja. Yule alitokea kuniamini kwa sababu alikuwa ananipenda yeye mwenyewe, alizungumza vile Mudrik. Usipende urahisi Mudrik, pigania ili unapofanikiwa ujione shujaa wa kila kitu, na sio kutongozwa tu ndio unapendwa. Unaweza kutongozwa na kumbe aliyekutongoza anahitaji kitu kutoka kwako tu, alizungumza vile ule kiumbe na kumfanya Mudrik akubaliane nao kwa kutingisha kichwa hivi. Kwa sasa hivi anaishi Kinondoni kule, fanya hima ukaonane naye, alizungumza vile yule kiumbe. Sasa si mpaka awe tayari kuonana na mimi jamani, na akiwa ameamua asionekane na binadamu je? Aliuliza vile Mudrik. Na kupatia siri nyingine, kwenye shingo yako nyuma kuna alama ya asili kutoka unazaliwa, ni kidoti cheusi. Ukikishika hicho na huku ukiwa unazungumza nia yako ya kuona majini wasioonekana na binadamu, basi unaweza kuwaona kama wapo eneo hilo, alizungumza vile ule kiumbe na kumfunulia siri nyingine Mudrik. Sasa zilikuwa zimebakia siri mbili ambazo Mudrik alikuwa hajazijua katika mwili wake. Hakutaka tena maswali, alichukua bodaboda na kwenda kwenye eneo hilo ambalo alikuwa ameelekezwa. Alifika na kisha kuangaza huko na kule, lakini hakumuona kabisa yule kiumbe aliyekuwa ameambiwa kwamba yuko katika maeneo hayo. Alipitisha mkono wake na kisha kukishika kitonye ambacho alikuwa nacho nyuma ya shingo yake. Alipitisha mkono wake na kisha kukishika kitonye ambacho kilichopo nyuma ya shingo yake. Nahitaji kumwona huyo jini mzuri kuliko majini wa kawaida. Nahitaji kumwona Bronde. Alipomaliza kuzungumza vile, aligeuka nyuma na kisha kumwona mrembo huyo akiwa amesimama kando ya barabara tu. Alivuka na kisha kumfuata mrembo huyo. Ilikuwa ni ajabu sana hata kwa Bronde huyo mara baada ya kumuona binadamu yule akiwa anasogelea upande wake na huku alikuwa na tabasamu. Aligeuka nyuma na kisha kuangalia kama kuna mtu mwingine ambaye anaonyeshwa tabasamu hilo, lakini hakumuona mtu mwingine zaidi ya kujiona yeye mwenyewe tu. Alishangaa sana kwa kuwa alikuwa anajua hakuna binadamu ambaye alikuwa anamuona. Alishtushwa na salamu ya Mudrik. Mambo, alisalimia vile Mudrik akimpatia mkono dada huyo ambaye alikuwa bado anamtolea macho kwa mshangao tu. Na kusalimia dada, mambo, alizungumza vile Mudrik na kuzidi kutabasamu, na huku macho yake alikuwa hajapepesa popote zaidi ya kuyagandisha usoni kwa msichana huyo tu. Safi, alijibu vile jina huyo, na huku alikuwa na sita kumpatia mkono Mudrik. Mudrik naye hakutoa mkono wake kuashiria kwamba alikuwa anahitaji kushikilia mikono ya msichana huyo zaidi. Yule jini alimpatia mkono Mudrik na kisha kushikana naye vizuri. Ilikuwa ni kama shoti fulani hivi ambayo ilitokea pale, kwa sababu majini aina ya bronde wanakuaga na hisia kali sana mara tano ya majini wa kawaida, na hata Mudrik naye alikuwa anahisi kama vile alikuwa sayara nyingine kabisa kwa raha ambayo alikuwa ameipata kwa sekunde chache tu ambazo alikuwa amegusanisha kiganja chake na kiganja cha jini huyo.
Dada huyu alitoa muhemo wa ajabu kama vile alikuwa ameshikwa sehemu yenye mwamko hivi na kusababisha hitilafu katika homoni zake ambazo ziliamka na kuhisi yuko faragha na mwanaume huyo. Aliutoa mkono wake haraka na kisha kuanza kuondoka. Samahani dada, nilikuwa na maongezi na wewe, alizungumza pale Mudrik, lakini jini huyo aliondoka haraka na kupotea kwenye mitaa na kumwacha Mudrik akiwa hajaelewa kabisa kwa nini yule dada alikuwa amemkimbia vile. Akarudi kwa wale viumbe nyumbani na kuwaeleza kilichokuwa kimetokea. Majini aina ya bronde wana aibu sana, lakini pia wana homoni kali sana na huwa wanapagawa zaidi wanapokutana na joto la kibinadamu. Sasa utakapofanikiwa kufanya naye mapenzi, basi huyo atakuganda na hataruhusu kabisa kiumbe kingine kuanzisha tena mahusiano na wewe. Ni wazi kabisa kwamba kama unahitaji kuwa naye kimapenzi, basi ukubali kuacha tamaa zote za kimwili kwa wanawake wengine na ubaki na yeye, kwa sababu hawezi kabisa kukuacha. Na wakikasirika huwa wanasababisha matatizo kwa mwanamke wako wa nje na sio wewe, kwa sababu hawawezi kumdhuru mtu anayempenda, kwa sababu huwa wanakuwa na mapenzi makubwa sana. Kwa hivyo kama unamhitaji kuwa naye, basi kubali yote, alizungumza pale kiongozi ule wa viumbe na kumfanya Mudrik aelewe ni kwa nini dada yule alikuwa amemkimbia. Siku ya pili yake Mudrik aliamka na kisha kuandaa chai. Mara baada ya kumaliza kunywa chai, alichukua ATM kadi yake na kisha kwenda benki kuchukua kiasi kidogo cha pesa kwa kuwa zilikuwa zimemwishia. Alipomaliza kufanya muamala ule, alitoka na kwenda supermarket kununua bidhaa za nyumbani. Mara baada ya kumaliza kupata huduma hizo, alitoka nje ya supermarket hiyo na kisha kumwona msichana yule blonde kwa mbali. Alianza kumfuata na kisha kumsogelea. Samahani dada, alizungumza vile Mudrik, na huku alikuwa anamfuata dada huyo ambaye alikuwa mita kadhaa kutoka pale ambapo alikuwepo yeye. Yule dada hakumsikiliza zaidi ya kuongeza spidi ya mwendo kutoka kwenye mwendo wa kawaida aliyokuwa anatembea. Mudrik alimfuata na kumshika mkono. Dada huyo aligeuka na huku sura yake alikuwa ameinamisha chini tu. Samahani dada, mimi naitwa Mudrik. Nahitaji tuwe marafiki, alizungumza vile Mudrik na kumpatia mkono tena yule dada. Sihitaji kugusana na wewe, tunaweza kuzungumza tu bila kugusana, alizungumza vile dada huyo, na huku alikuwa anagoma kabisa kumpatia mkono Mudrik. Ningefurahia sana kama ningeweza kulijua jina lako pia, alizungumza vile Mudrik na kumwangalia dada huyo ambaye alikuwa anaonyesha kiwango kikubwa sana cha aibu. Mimi naitwa Kidida, alizungumza vile dada huyo, na huku alikuwa bado tu sura yake ameinamisha chini. Kidida, wewe ni raia wa wapi? Aliuliza vile Mudrik. Ni mchanganyiko wa Muhindi na Mfilipino, alizungumza vile yule dada. Wewe ni mzuri sana Kidida, alizungumza vile Mudrik na kufanya yule dada tabasamu kidogo. Nashukuru, nahitaji urafiki na wewe, alizungumza vile Mudrik. Urafiki wa aina gani? Aliuliza vile Kidida. Kwa sasa nahitaji urafiki wa karibu tu na wewe, nahitaji kukuona kila muda, alizungumza vile Mudrik na kumfanya Kidida tabasamu kidogo. Mimi sipendi ukaribu na binadamu, alizungumza vile Kidida. Ni kwa nini? Mudrik akauliza vile. Binadamu huwa wanakuwa hawana urafiki wa kweli, ni wasaliti sana, na mimi siwezi kuvumilia usaliti, alizungumza vile Kidida. Ushawahi kuzungumza na binadamu na kuanzisha mahusiano naye? Aliuliza vile Mudrik. Sijawahi, na nimeshangaa sana pale ambapo linisogelea kwa mara ya kwanza. Wewe ni binadamu wa aina gani mpaka umeweza kuniona hata kama sijaruhusu kuonekana na binadamu? Aliuliza vile Kidida. Kuna mengi sana ambayo utafahamu kunihusu mimi. Naomba nipe nafasi tu ya kuwa karibu na wewe, alizungumza pale Mudrik na kumfanya dada huyo kutabasamu kidogo. Nimekubali kuwa karibu na wewe, alizungumza pale dada huyo na kuinua uso wake na kumwangalia Mudrik, na huku alikuwa na tabasamu mwenyewe tu. Uzuri wa Kidida ndio uliofanya Mudrik kuongeza tabasamu zaidi. Nashukuru sana kwa kukubali urafiki, alizungumza pale Mudrik na kumpatia mkono kwa mara nyingine tena Kidida. Huwa sipendi kabisa kushika mkono na binadamu, alizungumza pale Kidida, na huku alikuwa anacheka tu mwenyewe. Aya, lakini mimi naamini kwamba ipo siku utaniruhusu nishike kila kitu kwenye mwili wako, alizungumza pale Mudrik na kumfanya Kidida tabasamu. Kidida aliondoka na kumwacha Mudrik pale akiwa amefurahia kweli kweli. Mudhahili alikuja kushtuka na kujikuta yupo kwenye msitu mkubwa sana akiwa peke yake tu. Baridi kali lilikuwa linampiga na huku mvua nayo ilikuwa inaanza kunyesha. Alianza kutetemeka na huku alikuwa anajikumbata na kuanza kuangaza huku na kule kuangalia kama anaweza kuona sehemu angalau ya kujikinga na mvua hiyo. Mvua ilizidi kupiga na barafu ilizidi kudondoka. Nguo ambazo alikuwa amevaa zilikuwa ni nyepesi mno kiasi cha kupitisha baridi ambalo Moja kwa moja lilikuwa linautesa sana mwili wake. Alitetemeka sana na kujikuta anahisi kuanza kuganda kabisa. Kwa mbali aliweza kuona kuna mtu ulikuwa umechorwa alama ya mshale iliyokuwa inamjulisha kwamba afuate huo mshale. Alifuata alama hiyo na kukuta alama nyingine zikimuonyesha kuendelea mbele. Alitembea kwa muda wa nusu saa zaidi. Mara baada ya kufika katika eneo moja kubwa lililokuwa na uwanja ambao ulikuwa na mchanga, alipiga hatua ili kukanyaga mchanga ule. Mvua ilikatika pale pale na tayari akajikuta akiwa anatetemeshwa kwenye miguu yake. Alipoangalia chini, aliona ardhi ilikuwa na ufa. Alianza kukimbia na pale pale ndipo alipoona mmomonyoko mkubwa sana wa ardhi ukitokea nyuma yake. Alijitahidi sana kukimbia kwa uwezo wake wote na kufanikiwa kuvuka uwanja ule. Aliangalia nyuma na kukuta uwanja wote ulikuwa umegeuka shimo. Alihema sana kwa sababu angefeli tu kuvuka haraka basi angepoteza maisha. Aliangalia mbele na kukuta ubao ulikuwa umeandikwa kimbia na kujiuliza mara mbili. Alianza kukimbia na alipogeuka nyuma aliona kuna wadudu mfano wa nyuki wakiwa nyuma yake wanamkimbiza. Aliongeza kasi ya kukimbia japokuwa alikuwa amechoka sana. Ilifika sehemu akajikwaa na kisha kudondoka kwenye shimo refu mno. Akajigonga kwenye moja kati ya kuta za shimo hilo na kupoteza fahamu. Alikuja kushtuka maji yakimiminika kwenye kisima hicho ambacho alikuwemo ndani yake. Maji yalikuwa na kasi kubwa sana kiasi cha kumfanya aanze kuhangaika kupanda kwenye mizizi ya miti ile ambayo ilikuwa pembeni kwenye kisima hicho. Takataka zilizokuwa zikiingia kwenye kisima hicho zilimpatia shida sana kuangalia juu. Maji yalianza kujaa na huku yeye alikuwa anajitahidi sana kupanda ili kujinusuru kwenye shimo hilo. Alitumia muda mrefu sana na kufanikiwa kutoka kwenye kisima hicho akiwa amechoka mno. Wakati amejipumzisha kwenye moja kati ya mti uliokuwa karibu na kisima hicho, alihisi kitu cha utofauti kabisa kikiwa kinakuja upande wake. Hata hali ya hewa ilibadilika ghafla tu na nywele zikaanza kumsisimka hivi. Alipoangalia pembeni, alikuta kulikuwa na joka kubwa lililokuwa linamsogelea. Aliogopa sana na kusimama sambamba kabisa na mti ule ambao aliokota kigogo cha mti na kusimama nacho. Lile joka lilikuwa linamwangalia na kujilambalamba kwa uchu. Hapo hapo likamzunguka Mudhahiri pamoja na ule mti ambao alikuwa amejificha pale. Kitu pekee ambacho alikuwa amekishikilia Mudhahiri kilikuwa ni kipande cha mti ambacho alikiweka katikati kwenye mkono wake ambacho kilimzuia yeye kutobanwa kutoka na joka hilo maeneo ya mbavuni. Kadri joka lilivyokuwa linazidi kujivuta ili limbane Mudhahiri, likawa linajikuta likipata maumivu makali sana kutokana na kipande kile cha mti kumchoma pande zote mbili. Maumivu yalipolizidia likajitoa haraka na kumpatia nafasi ya Mudriki kumpiga na kigongo hicho cha mti kichwani. Wakati joka hilo lilikuwa linapoteza uelekeo na kulalamika, Mudriki alipata ujasiri wa kulipiga kichwani mara kadhaa joka hilo na kulifanya lipoteze maisha pale pale. Kwa ujasiri ule aliweza kufanikiwa kuona kibao kilichokuwa kimejitokeza mbele yake kikimwonyesha njia ya kupita. Mara baada ya hapo hakupoteza muda zaidi ya kuifuata njia hiyo ambayo ilimtokezea kwenye bustani ya maua. Akajitahidi sana na kukimbia kwa kasi kuivuka bustani hiyo. Hapo sasa aliweza kuliona taji la kifalme likiwa lipo kwenye mti mrefu. Alipanda mti ule ambao ulikuwa na miba midogo midogo iliyomjeruhi mara kwa mara. Alivumilia na kuweza kulitoa taji hilo. Alishuka nalo na kisha kwenda kwenye mlango mdogo uliokuwa mbele yake na kisha kupita. Hapo ule mlango ulijifunga na alipoangalia mbele akajikuta yupo kwenye uwanja mkubwa sana, na kulikuwa na umati mkubwa wa viumbe hao na wote walikuwa wanaonekana kumshangilia na kumpigia makofi. Alipoangalia umati ule, alimwona mpenzi wake akiwa anashuka kutoka kwenye jukwaa na kumfuata mbio mbio huku akiwa analia. Mwili wake ulikuwa na majeraha sana na damu zilikuwa zinamvuja, lakini akajikuta haoni uchungu wowote na kujikuta anafurahia na kumkimbilia mpenzi wake Suraia. Walikutana katikati ya uwanja na kukumbatiana kwa furaha kweli kweli. Nderemo na vifijo viliongezeka sana, na huku kila kiumbe alikuwa anakubali kwamba Mudhahiri ndio shujaa wao na alikuwa amekubalika kama shemeji mpya wa jamii ya Jazda na Kidia kutoka duniani. Siku hiyo ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Mudriki mara baada ya kukubaliwa urafiki na kiumbe yule tofauti na bara kuliko majini wote. Usiku alitulia tu nyumbani na kuanza na jinsi gani ataweza kumwingia Kidida ili amuelewe nia yake hasa ya kumtaka awe mke wake. Mawazo ya kumpata Saira tena yalipotea kwa sababu alikuwa anajua kama Saira aliweza kukubali kwenda kumtambulisha mtu mwingine kwao na sio yeye, basi ni wazi kabisa kwamba kwa katika moyo wake tena. Lakini pia tukio la kumfumania ndio lililokuwa limemhakikisha kwamba Saira alikuwa na mahusiano na mvulana mwingine. Alipotezea kwa sababu mawazo hayo yalikuwa yanamsababishia kuumia moyo kidogo. Moyoni bado alikuwa anampenda Saira.
Sasa kukumbuka hayo yote ilikuwa ni kumuumiza tu. Aliulazimisha usingizi na kisha kufanikiwa kulala. Asubuhi aliamka na kisha kumtafuta Kidida maeneo ambayo alikuwa anapenda sana kwenda. Alikaa sana bila kumuona Kidida akiwa anaenda. Mpaka mchana ulifika, bado hakuwa amefanikiwa kabisa kumuona Kidida. Aliondoka akiwa amenyongea kweli kweli na kisha kurudi kwa wale viumbe na kuwauliza kama walikuwa na taarifa zozote kuhusiana na Kidida. Kidida anaogopa sana kuonana na wewe, kwa hivyo ni kazi sana kujua ni wapi alipo. Kuna kitu kimemwingia katika moyo wake, inawezekana hata yeye pia anakupenda, alizungumza pale kiongozi wa wale viumbe na kumfanya Mudrik akae chini. Basi nitafanyaje? Aliuliza pale Mudrik. Itabidi uwe na subira kidogo, hata yeye pia akikukumbuka atakutafuta mwenyewe, alizungumza pale kiumbe huyo, na Mudrik alikubaliana naye. Ilimchukua wiki nzima bila Kidida kumtafuta Mudrik, na hata Mudrik naye alifuata ushauri wa wale viumbe na kuamua kutulia tu kusubiria atafutwe yeye na Kidida. Mara baada ya wiki mbili kupita, Mudrik alikuwa nyumbani kwake akiangalia movie. Ghafla alishtushwa na mlio wa simu yake ya mezani. Ilikuwa ni ajabu sana kwa sababu hajawahi kabisa kuitumia wala kumpatia mtu yoyote nambari hiyo ya simu, kwa kuwa hakuwa na matumizi nayo kabisa. Alifuata na kisha kupokea simu ile. Hakuzungumza kwanza zaidi ya kusubiri mtu aliyepiga ndo aanze kuzungumza. Hello? Alisikia sauti ngeni ya kike ikiwa anazungumza kwenye simu ile. Bado unazungumza na nani? Aliuliza vile Mudrik. Ni Kidida hapa anazungumza. Mara baada ya msichana huyo kujitambulisha, Mudrik alikaa vizuri na kupandwa na shauku ya kuzungumza. Jamani Kidida wangu, nimekukumbuka sana, alizungumza vile Mudrik. Hata mimi pia Mudrik, natamani sana kukuona, alizungumza vile Kidida na kumfanya Mudrik kuingiwa na shauku zaidi. Wapi jamani, hebu niambie ulipo, hata muda huu mimi nakuja kukuona, alizungumza vile Mudrik na kumfanya Kidida acheke kidogo. Muda umeenda sana sasa hivi, tutaonana kesho, alizungumza vile Kidida. Mimi niko radhi kutumia muda huu hata kwa ajili ya kukuona tu, alizungumza vile Mudrik na huku alikuwa anaonyesha dhahiri hamu yake ambayo alikuwa nayo kutaka kumuona Kidida. Nipo Ukonga sasa hivi, unaweza kuja kweli hadi Ukonga? Aliuliza vile Kidida. Nakuja sasa hivi, wewe nisubiri tu, alizungumza vile Mudrik. Sawa. Kidida alikubali na kisha kumfanya Mudrik azime TV yake na kutoka nje. Alichukua usafiri wa bodaboda na kisha kuanza safari ya kuelekea alipokuwa Kidida. Alifika mpaka Ukonga stendi na kumpigia simu Kidida. Upo Ukonga? Aliuliza vile Kidida. Ndiyo, sasa nataka kuja, wewe uko upande gani? Alizungumza vile Mudrik. Mimi nilijua unatania. Kwa hivyo umefika kweli mpaka Ukonga? Aliuliza vile Kidida, na huko alikuwa anacheka cheka hivi. Ndiyo, nimeshafika, nipo Ukonga sasa hivi hapa, alijibu vile Mudrik. Nimeamini kabisa kwamba kweli umenikumbuka. Jamani, naomba nisamehe kwa kukudanganya, nitakuja kwako kesho. Samahani sana, alizungumza vile Kidida na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Okay, so hatuwezi kuonana sasa hivi au? Aliuliza vile Mudrik na huku alikuwa amechukia kidogo. Hatuwezi kuonana leo, lakini nakuahidi kwamba kesho nitakuja hadi nyumbani kwako. Leo nilikuwa nakupima tu na nimekubali kwamba ni kweli kabisa una hamu ya kuniona, alizungumza vile Kidida na kumfanya Mudrik atabasamu. Aisee, umenikamata kweli. Haya bwana, basi usiku mwema, alizungumza vile Mudrik na kukata simu. Alitikisa kichwa tu na kumwambia dereva bodaboda mrudishe tena nyumbani. Alifika nyumbani na kwenda kwa rafiki zake. Alikuta rafiki zake wale wanacheka sana mara baada ya Mudrik kuingia mle ndani. Mbona mnanicheka jamani, vipi tena? Aliuliza vile Mudrik. Hatukucheki, lakini tumefurahia tu jinsi mnavyoanza mapenzi yenu, alizungumza vile mmoja kati ya wale viumbe, na watu walitikisa kichwa kama ishara ya kuungana naye kwa kile ambacho alikuwa amezungumza. Kwa hivyo amefurahi sana alivyonipeleka Ukonga bila yeye mwenyewe kufika au? Aliuliza vile Mudrik. Lakini si wewe mwenyewe ndo hukutaka kabisa kutushirikisha sisi au? Ungekuja hapa kutuaga tungekwambia kwamba nenda, lakini huwezi kumkuta. Kwa hivyo ungeenda na usingekuwa na hali kama uliokuwa nayo sasa hivi. Lakini wewe ukatoka hapa bila kuzungumza chochote na sisi. Sasa yamekukuta ndio unaona thamani yetu eh? Kwa nini tusikucheke sasa? Alizungumza vile kiongozi wa wale viumbe na kumfanya Mudrik kushusha pumzi kidogo. Ni hamu tu kubwa ya kumwona ndio maana niliondoka haraka kwenda kumwona. Nisameheni jamani kwa tukio hilo, alizungumza vile Mudrik na kuangalia viumbe wale. Hatuna matatizo kabisa na wewe hata kama hujaaga, lakini ungeaga ingekusaidia zaidi kujua mchezo uliochezewa, alizungumza vile kiumbe huyo. Kwa kesho atakuja kweli ama kesho pia atanitania?
Aliuliza vile Mudrik. Kesho ni lazima aje. Kwa hivyo kazi kwako katika maandalizi tu, alizungumza vile kiumbe huyo na kumfanya Mudrik atabasamu. Maandalizi alianza siku hiyo na kupaweka safi nyumbani kwake, hasa maeneo ya sebuleni. Usiku alienda kulala na kusubiria ugeni nyumbani kwake tu. Siku ya pili yake aliamka mapema na kunywa chai kabisa. Alienda kuoga na kuvaa nguo zake ambazo alikuwa anahisi kwamba zitampendeza sana na kutulia sebuleni, na huku alikuwa anaangalia movie mbalimbali. Kwa kuwa hakutajiwa saa, alikuwa anaamini kwamba muda wowote mgeni wake atafika kuanzia muda ule. Mara baada ya kuangalia movie tatu, alisikia kengele ikilia nje ya mlango wake. Alienda haraka sana nje na kwenda kulifungua geti hilo. Hakuamini sana mara baada ya kumwona Kidida pale nje akiwa amependeza kweli kweli. Karibu sana Kidida wangu, alikaribisha pale Mudrik, na uso wake ulikuwa na furaha kuliko kawaida. Kidida alitabasamu na huku alikuwa anaingia ndani. Aliangaza huku na kule sebuleni pale na kuzidi kutabasamu tu. Umejitahidi sana, hongera, alizungumza vile Kidida mara baada ya kupendezwa na mazingira ya sebuleni pale. Nashukuru sana wangu, alizungumza vile Mudrik na kuzidi kutabasamu zaidi. Nikuletee kinywaji gani? Aliuliza vile Mudrik. Kama kutakuwa na martini nitafurahia sana, aliagiza vile Kidida, na Mudrik hakuchelewa. Alienda kwenye friza lake na kisha kuchukua kinywaji hicho na kumletea mgeni wake. Siamini kama kweli leo nimeonana na wewe mara baada ya kukukosa kwa muda mrefu. Nimefurahia sana kweli, alizungumza vile Mudrik na kumfanya Kidida azidi kutabasamu zaidi. Hivi kweli unanipenda kiasi cha kwenda mpaka Ukonga kwa muda ule kweli? Aliuliza vile Kidida. Da. Yaani jana niliumia kidogo moyo, lakini kwa sasa nilivyokuona nimefarijika sana. Najua kwamba hata kama ni mtihani ambao ulikuwa umeamua kunipatia ile jana, basi nitakuwa nimefaulu, alizungumza vile Mudrik. Na ni kweli niliamini kama ni kweli ulikuwa na hamu ya kuniona, alizungumza vile Kidida. Kama utajali basi nahitaji tuwe marafiki zaidi hapa. Pia ninahitaji tuishi pamoja hapa hapa nyumbani, alizungumza vile Mudrik. Kila kitu kitakuwa sawa Mudrik. Nakijua unachofikiria kwenye moyo wako. Na hata nilivyogusana nawe pia mikono kwa mara ya kwanza kabisa niliweza kuhisi vitu tofauti kabisa kwenye mwili wangu. Lakini usijali kwa hicho kitu ambacho unafikiria. Nipe muda ili niweze kukuweka moyoni. Kwa hivi sasa naogopa kuanzisha mahusiano na mwanaume yeyote ule, hasa binadamu, kwa sababu hawaeleweki, alizungumza vile Kidida. Kwa hivyo unanipenda Kidida? Aliuliza vile Mudrik, na huku alikuwa anamkazia macho Kidida. Nakupenda ndio Mudrik. Najitahidi kujizuia lakini nashindwa. Naomba nipatie muda kusudi niruhusu moyo wangu kuwa na wewe na nisiwe na wasiwasi kabisa na wewe, na kwamba unipende na usijaribu kabisa kutafuta matatizo kwa kuwa na mwanamke mwingine tofauti na mimi kama kweli wewe unanipenda, alizungumza vile Kidida. Nakupenda sana Kidida, na kuahidi sitakusaliti kwa sababu nayajua maumivu ya mapenzi, alizungumza vile Mudrik na kumfanya Kidida ainame chini kwa aibu hivi. Kama unavyosema ni kweli, basi sina haja ya kuzungumza sana. Nakupenda pia Mudrik, alizungumza vile Kidida, na huku sura yake alikuwa ameinamisha chini kwa aibu tu. Mudrik alimsogelea na kisha kumshika Kidida ambaye alishtuka sana mara baada ya kushikwa kule. Naomba usinishike Mudrik, nina hisia kali sana, utanifanya nishiriki tendo ambalo sijapanga kwa leo, na kwamba uniruhusu niende, alizungumza vile Kidida. Sawa, lakini ningepata nambari zako za simu basi ningefurahia sana, maana napata shida sana nikikukumbuka na tamani hata kama haupo basi nikutafuta kwenye simu yako kusudi tuzungumze, alizungumza vile Mudrik. Nitakupigia tu, usijali kabisa kwa hilo, alizungumza vile Kidida na kunyanyuka. Naomba basi uniruhusu niondoke, alizungumza vile Kidida na kuondoka, na huko Mudrik alikuwa anamsindikiza. Alipofika nje ya geti aliyeyuka na kuondoka zake tu. Mudrik alifurahia sana na kwenda kwenye chumba cha wale viumbe. Leo jamani, mmepata wifi kwa nyie wasichana na huyu mvulana amepata shemeji, alizungumza pale Mudrik, na huku alikuwa na furaha sana na kuwafanya viumbe wale kufurahia pamoja naye. Hata sisi tumesikia. Hongera sana Mudrik, alizungumza pale mkuu wale wa viumbe. Samahani, nilikuwa nahitaji kuwauliza swali, kama nitawakera basi mniwie radhi, alizungumza pale Mudrik na kuwafanya wale viumbe waangaliane hivi. Tuulize tu, alizungumza pale wale kiongozi wa wale viumbe. Na kwa nini msinionyeshe mashemeji zangu? Ama nyinyi hamhitaji kabisa wapenzi? Aliuliza pale Mudrik. Wale viumbe wote wakacheka na kumwangalia Mudrik. Sisi ni tofauti kabisa na viumbe wote wale. Kama tukihitaji familia basi ukaa pamoja na kiumbe dume yoyote ule na kupata watoto.
Hatuna ukaka wala udada, tupo kama wanyama tu. Kwa hivyo hatuna mapenzi bali tunajamiana tu kwa ajili ya kuongeza idadi yetu, alizungumza vile kiumbe yule na kumfanya Mudrik acheke. Kwa hivyo mkihitaji watoto, kumbe hata huyu anaweza kuwapa tu, aliuliza vile Mudrik, na huku alikuwa anamtolea macho yule kiumbe dume ambaye mwanzoni alijua kabisa alikuwa ni kaka yao. Kama tukihitaji basi tunaweza kumtumia huyo huyo kutupatia watoto. Hatuna mapenzi wala hatuna wivu, alizungumza vile Mudrik, na huku alikuwa anamshika yule kiumbe dume na kuwafanya wale viumbe wengine wacheke. Iliandaliwa sherehe bila kupoteza muda kwa ajili ya uchumba wao. Mudhahiri alifurahia sana mara baada ya kuhalalishwa kwamba Suraya ni mchumba wake rasmi kabisa, na sherehe hiyo kubwa ilihudhuriwa na viumbe wengi mno. Mara ulisikika ukelele wa farasi pembeni, na alipoangalia alimuona Amirati. Hongereni jamani, mmependeza sana, alizungumza vile Amirati na kuwafanya na wao wacheke vile vile. Mara baada ya sherehe hiyo, Mudhahiri aliitwa na Malkia Tari kwa ajili ya kupewa cheo. Nimeamua kumpatia cheo Mudhahiri awe kiongozi wa vipepeo wekundu na Suraya ndiyo malkia wake. Kwa hivyo Mudhahiri atakuwa ni mfalme wa vipepeo wekundu, na kesho utaenda kupokea nguvu kwenye milima ya wazee wanaoongoza nguvu za utawala, alizungumza vile Malkia Saira kwenye mkutano wa viongozi, na wote walikubaliana hivyo. Siku ya pili yake walikwenda pamoja kwenye milima hiyo, huku Suraya na mchumba wake Mudhahiri walikuwa wamevaa mavazi meupe. Walisogea katika eneo hilo ambalo walikuwa wanatakiwa kusimama na kusubiria muda wa kupewa hizo nguvu ufike. Walianza kuona moshi mweupe ukija kwa kasi na kuwafunika. Moshi ule uliwashinda nguvu na uwezo wa kupumua, kwa hivyo walidondoka chini na kupoteza fahamu pale pale. Walipokuja kuamka wakajikuta wapo kwenye kilele cha mlima, na huku viumbe wengine wakiwa chini ya mlima huo. Walikuwa wameinamisha tu vichwa vyao chini kama ishara ya heshima. Waliwaona viumbe wengine wanne ambao wao walikuwa hawajainamisha vichwa chini. Wawili kati yao walibeba visanduku viwili ambavyo hivi vilikuwa vimenakishiwa kwa dhahabu tu. Walifungua visanduku hivyo na kisha ndani yake kulikuwa na mataji mawili. Moja walimvisha Mudhahiri na wakamtangaza rasmi kabisa kwamba ndiye mfalme halali wa vipepeo wote wekundu, na taji jingine walimvisha Suraya kama malkia wake. Mudhahiri ni mwanaume, kwa hivyo ana nguvu za kuongoza kuliko wewe. Unachotakiwa ni kumshirikisha kila kitu, na mwisho wa yote yeye ndio atatoa maamuzi. Na watakia uongozi mwema, alizungumza vile mkuu huyo, na wakati amri hiyo na kukubali hilo sharti. Waliambiwa wafumbe macho na kisha kufumbua. Walipofanya vile wakajikuta wako chumbani kwao tu. Muda ule ule pia familia ya Suraya ikaingia mle chumbani. Hongereni sana jamani, tunaamini mtakuwa viongozi bora na mfano wa kuigwa, alizungumza vile baba yake na Suraya, na huku alikuwa na tabasamu tu. Mudhahiri alimfuata babake mkwe na kisha kushikana naye mkono. Naapa kwamba nitakuwa kiongozi bora kwa huku kuliko Mudrik ambaye aliacha historia kubwa huku kwenye falme za kijini, alizungumza vile Mudhahiri. Leo mpumzike tayari kwa ajili ya sherehe kubwa hapo kesho ya utambulisho wenu kwa viumbe wengine. Binafsi nimefurahi sana kupata mkwe kama wewe. Nahitaji mwishoni mwa mwezi huu ni kuozesha kabisa, alizungumza vile babake na Suraya na kufanya viumbe wengine wafurahie kweli kweli. Na mimi pia sitokuangusha kabisa mzee, naomba niamini kwa hilo, alizungumza vile Mudhahiri na kumkumbatia mkwe wake. Hakika ilikuwa ni furaha sana katika familia hiyo, lakini kwa upande wa Malkia alikuwa na furaha ya nje tu, lakini katika moyo wake alikuwa anaumia sana. Alikuwa anatamani sana kama Mudhahiri ndio angekuwa ni Mudriki, lakini suala hilo lilikuwa ni gumu kabisa kwake. Alikuwa anaumia sana, lakini hakuwa na jinsi ya kukubaliana na hali halisi, kwa sababu hata afanye kitu gani alikuwa hana uwezo tena wa kumrudisha Mudriki kwenye himaya yake. Penzi jipya kabisa lilikuwa limeanza, na huko kila mmoja wapo akionyesha kila hali ya kumjali mwenzake. Liliibuka kwa kasi kati ya jini wa pekee kabisa aina ya Bronde pamoja na Mudriki ambaye alikuwa na bahati ya nambari 7. Kila mahali sasa walikuwa wanafuatana. Hata Kidida naye hakuona tabu kumtafuta Mudriki kwa njia ya simu kama alivyokuwa amemwahidi, na waliongeza wigo wa mawasiliano yao kila siku. Mara baada ya mwezi mmoja kupita, walipanga sasa kuishi nyumba moja kama mtu na mchumba wake. Kwa Kidida ilikuwa ni shida kidogo kukubali, kwa sababu alikuwa anajua udhaifu wake pindi awapo karibu na Mudriki, na hakutaka kabisa kufanya mapenzi bila kumpeleka kijana huko kwenye miliki za kwao huko ugaibuni. Mimi naishi na viumbe wa ajabu sana. Hao ndio walioniambia ujio wako na kutabiri kwamba utakuwa wangu siku moja. Ni vema kama leo utaenda kuonana nao, alizungumza pale Mudriki na kumfanya Kidida aelewe kila kitu ambacho alikuwa ameambiwa.
Mimi niko tayari kuja kuishi na wewe pamoja na hao viumbe, lakini ni vyema uende nyumbani kwetu kwanza ukahalalishwe na kupewa taji la kiongozi na kuongezewa nguvu za utawala, na kisha mara baada ya hapo nitawashinikiza wazazi wangu waturuhusu tuje kuishi pamoja duniani kama unanipenda sana, alizungumza vile Kidida. Unachofia kukaa pamoja na mimi ni kitu gani? Aliuliza vile Mudrik. Mimi nina mihemko mengi sana, hususan kila nikikutana na wewe, hasa tunapokuwa pamoja na kuongelea swala la mapenzi. Homoni zangu huamka na kujikuta natamani kufanya mapenzi na wewe. Sasa nikija kulala kwako si utanishika na kusababisha nielemewe, na mwisho wa siku nitakuambia tufanye mapenzi, na nikifanya hivyo nitaadhibiwa nikifika nyumbani, na hata wewe pia hawatakupokea kabisa kama mkwe wao. Mimi sihitaji kukukosa Mudrik, alizungumza vile Kidida na kufanya Mudrik amwelewe mpenzi wake Kidida. Lakini mimi nilikuwa na ombi moja, sihitaji kuongezewa nguvu za kijini, alizungumza vile Mudrik. Kwa nini hauhitaji mpenzi wangu? Aliuliza vile Kidida, na huku alikuwa anaonyesha mshangao kweli kweli. Mimi nimeshawahi kuwa mfalme kabisa wa majini na nikawa na nguvu kuanzia huko ujinini hadi huku nilipo duniani. Lakini kwangu sikuwa na faida yake mara baada ya kushindwa kumpata msichana ambaye nilikuwa nampenda. Kwa hivyo nikaziacha nguvu zote za kijini na nikabakiwa na hizi nguvu zangu za asili kutoka nazaliwa. Kwa hivyo sihitaji kabisa kuwa na maajabu mengine zaidi ya haya ambayo nilionayo, alizungumza vile Mudrik na kumwangalia Kidida. Kwetu sisi huwezi kabisa kukataa kupewa nguvu, kwa sababu kufanya hivyo kutakuweka wewe katika wakati mgumu sana, kwa sababu mimi nitakuwa na kauli na nguvu kukushinda wewe, na wakati wa ukipewa nguvu wewe ndo utakuwa mara tano ya nguvu ambazo niko nazo mimi, alizungumza vile Kidida. Basi sawa, ni lini sasa umepanga twende? Aliuliza vile Mudrik. Unaniuliza mimi mpenzi wangu? Wewe tu ukiwa tayari unaniambia tu twende. Mimi ukiniuliza nitakujibu kwamba twende leo, alizungumza vile Kidida na kumfanya Mudrik atabasamu kidogo. Nitakwambia basi, lakini siku sio nyingi kutoka leo, alizungumza vile Mudrik na kukubaliana hayo na mpenzi wake. Mara baada ya mwezi mmoja kupita, sherehe kubwa sana ya kihistoria iliandaliwa kwa mara ya kwanza kabisa kutoka jamii ya Kidia kupata uhuru wake na kuungana na jamii yenye muunganiko wa jamii nne iitwayo Jazda, na wakawa wamoja, japokuwa walikuwa ni utawala tofauti. Haikuwa sherehe nyingine zaidi ya sherehe ya harusi ya aliyekuwa mtoto wa mfalme wa Kidia na binadamu. Wanajamii wote walihudhuria sherehe ile ambayo ilikuwa na kila aina ya sifa, kuanzia maandalizi mpaka kutimia kwa siku yenyewe. Maharusi walipanda kwenye jukwaa na kisha kushangiliwa mno. Walikula viapo walivyokuwa wameambiwa na pete zikaletwa. Kila mmoja alimvisha mwenzake pete, na mara baada ya hapo fataki zikapigwa na mizinga ipatayo 80 kuashiria kwamba zoezi hilo lilikuwa limekamilika. Mudhahiri, kuanzia leo Suraya ni mke wako halali kabisa. Hiyo ilikuwa ni kauli ya babake na Suraya mara baada ya kumfungisha ndoa Mudhahiri. Ilikuwa ni furaha ya machozi kwa Malkia Saira ambaye alimkumbatia mdogo wake ambaye alikuwa amemtanuliwa kwamba alikuwa ameolewa badala yake yeye dada yake. Mungu atakuonyesha dada yangu, usilie. Suraya alijua dada yake ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamliza. Alikuwa anajua vizuri kwamba dada yake alikuwa na ndoto za kuolewa, na mara kadhaa yeye ndio alikuwa anamshinikiza achague mmoja kati ya majini wazuri, kwa sababu yeye hakuwa na nia ya kwenda duniani na kukutana na binadamu. Usilie kwa huzuni mdogo wangu, lakini nimejawa na furaha mara baada ya mimi kushindwa kutimiza ndoto, lakini wewe pacha wangu umefanikiwa, alizungumza vile Malkia Saira na kumfanya mdogo wake kumfuta dada yake machozi kwa viganja vya mikono yake. Mara baada ya harusi ile kupita, sasa hata wao walikuwa na utaratibu wa kuingia kwenye saba za mwanzo. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa Mudhahiri ndio alitakiwa kuona mwili wa mpenzi wake Suraya. Macho yalimtoka sana mara baada ya kuruhusiwa kuushika mwili wa mpenzi wake, mwili mlaini mithili ya sufi na kiuno ambacho kilikuwa kimechongeka kama grasi ya waini. Vile mchanganyo zaidi Mudhahiri, maziwa mfano wa embe na chuchu zilizochongwa kama penseli ya mchongaji ndio zilizokuwa zinamfanya Mudhahiri kuona kama vile alikuwa kwenye pepo ndogo na uko baharini. Hakuamini kabisa mara baada ya Malkia wa vipepeo wekundu kulainika na kumuita kimahaba aweze kufunga antena. Mara baada ya kufanya shughuli nzito na kuhakikisha kwamba anafunga antena vizuri na chaneli zote zinaonekana, sasa ulikuwa ndio muda wa kuomba na samahani, kwa sababu shuka ambalo alikuwa ametumia lilikuwa halifai kabisa kutokana na ugeni wa mambo hayo kwa Suraya. Najua nimekuumiza mpenzi, lakini ipo siku utafurahi na hutosikia maumivu tena, alizungumza vile Mudhahiri, na Suraya alifuta machozi yake na kumsogelea mpenzi wake.
Najisikia furaha sana kukukabidhi bikira yangu kwenye ndoa, na huku ikiwa ni kama zawadi ya uvumilivu na ushindi wa mitihani yote ya majina uliyopitia, alizungumza vile Suraya. Nami nakushukuru sana kwa sababu umekuwa ni mkweli. Hilo ndio pekee nililokuwa nalisubiri mara baada ya kukuoa, kama nitakuta yale ambayo ulioniambia ama nitakuta tofauti, alizungumza vile Mudahiri na kumfanya Suraya tabasamu kidogo. Walimaliza saba zao na huku Mudahiri alikuwa anamzoesha mpenzi wake taratibu, na mara baada ya kumaliza saba na Suraya sasa alikuwa mzoefu na alikuwa anafanya kila kitu ambacho alikuwa ameambiwa na mpenzi wake Mudahiri. Matokeo ya saba hayakuwa mabaya kwa sababu mara baada ya mwezi mmoja Suraya alipata ujauzito. Hilo swala lilikuwa ni furaha sana kwa familia yote na sio wao peke yao, hata upande wa majini pia ilikuwa ni furaha zaidi, kwa sababu walitegemea kutokea kiumbe ambaye atakuwa ni kiumbe wa asili mbili, na haikuwahi kabisa kutokea kama hivyo. Itakuwa ni jini wa kwanza kabisa kuwa na kiumbe tofauti zaidi ya Bronde ambao wao ndio walikuwa wanaongoza kwamba ni majini ya dimu ambao wanapatikana mara moja tu kwa mwaka. Sasa kutabiriwa kutokea kiumbe ambaye ana asili ya ubinadamu na ujini, ilikuwa ni wazi kabisa kwamba atakuwa na thamani kubwa kuliko Bronde ambao kwa sasa walikuwa ni wengi. Unyonge wa Malkia wa kila siku ulizidi kuumiza vichwa vya ndugu zake wa karibu. Baba yake aliona kwamba hakukuwa na njia nyingine zaidi ya kumtuma tena Malkia wa Vipepeo Wekundu aende pamoja na mume wake duniani kwa lengo la kumshawishi Mudrik arudi kule ujinini. Walifanya vile na kwa Mudhahiri alikuwa anapata nafasi ya kurudi duniani akiwa na mke wake. Sasa alipofika duniani akazijaribu nguvu zake kwa kusema na nafsi yake, tunahitaji tufike nyumbani kwa Mudrik muda huu. Alipomaliza sentensi yake walijikuta wapo sebuleni. Mudhahiri alitabasamu mara baada ya kuona kwamba nguvu ambazo alikuwa nazo zilikuwa zinafanya kazi mpaka kule duniani. Waliita sana lakini hakuna jibu lolote lililopatikana. Mudrik hakuwepo pale nyumbani. Waliendelea kuita na huku alikuwa anapita huko na kule. Suraya alitoa kipande cha rubi kusudi amwangalie Mudrik ni wapi ambapo alikuwepo, lakini hakupata majibu yoyote pia. Humo ndani kuna viumbe ambao Mudrik anaishi nao. Twende basi tukawaombe watuambie ni wapi ambapo Mudrik yupo, alizungumza vile Suraya mara baada ya kukumbuka uwepo wa viumbe wale humo ndani. Walienda mpaka kwenye kile chumba na kugonga hodi. Waliruhusiwa kuingia mpaka ndani. Wale viumbe walishangaa sana kumuona Suraya ambaye wao wanamjua kama Saira akiwa na mpenzi wake pale. Samahani jamani, tunamtafuta Mudrik, tulikuwa na shida naye, alizungumza vile Suraya mara baada ya kusalimiana. Mudrik yupo kwenye himaya za majini huko Filipino. Ameenda ukweni kwa mpenzi wake ambaye amempata, alizungumza vile mkuu wa wale viumbe, na huku alikuwa naamini labda Saira alikuwa amekuja kumrusha roho Mudrik na mpenzi wake ambaye alikuwa naye. Maneno hayo yaliwavunja nguvu na kubaki wanaangaliana tu mtu na mumewe. Hapo sasa Suraya aliamini kwamba Mudrik na dada yake ndio ulikuwa ni mwisho kabisa wa mapenzi yao. Waliaga na kisha kuondoka, wakarudi kwenye falme zao za kijini, na huku walikuwa na huzuni kubwa sana. Walifika na kisha kuonana kwanza na baba yake kwa ajili ya kumpatia taarifa hizo za kuhuzunisha walizokuwa wamekuja nazo kutoka duniani. Niambieni jamani, mlichokikuta ni kitu gani? Mbona mmerudi mapema hivi? Aliuliza vile babake na Suraya. Baba, tulichoambiwa kuhusu Mudrik kinasikitisha sana. Mudrik yupo kwenye himaya za majini huko Filipino huko, kwa hivyo ameenda kwa ajili ya maandalizi ya ndoa yao. Alitoa taarifa hiyo Mudhahiri huku akiwa anamwambia mkwewe na kumfanya mzee huyo kushika kichwa pale pale. Kwa nini sasa ameamua kufanya hivyo? Ama walivyoenda kwa mara ya kwanza walimuudhi? Aliuliza vile babake Suraya, na huku alikuwa anamwangalia mwanae. Hapana baba, hata mimi nilivyoenda nilimkuta akiwa anahitaji kuanzisha mahusiano na msichana mwingine. Nahisi Mudrik mara baada ya kuachana na dada amebadilika sana. Yaani sio yule Mudrik bora ambaye tulikuwa tunajivunia kuwa naye huku kwetu. Alizungumza vile Suraya na kumfanya baba yake atulize macho yake kwa wote wawili. Msimwambie kitu chochote Malkia, nahitaji kwenda kuonana naye na nitamfikishia habari hizi mimi mwenyewe, alizungumza vile baba yake na kisha kuondoka. Alienda chumbani mwake na kisha kuanza na vipi ataweza kumfanya mwanae kuwa na furaha. Siku ya pili ilipofika, alienda mpaka kwenye ukumbi wa kiti cha enzi cha Malkia na kisha kumkuta mtoto wake akiwa hapo akiwa anapitia barua za wanajamii mbalimbali ambazo hawa walikuwa wametuma kero zao pamoja na malalamiko yao juu ya uendeshaji wa viongozi wao. Kuna jambo muhimu sana nahitaji tuzungumze mwanangu, alizungumza vile babake Suraya na kisha kukaa kwenye kiti cha pembeni. Karibu sana baba, alizungumza vile Saira na kuweka barua hizo pembeni na kisha kumsikiliza babake.
Ni kwa nini mwanangu hutaki kusahau yaliyopita? Aliuliza vile swali hilo na kumfanya Saira kushangaa kidogo. Kama yapi baba? Naye kauliza swali. Kama masuala ya Mudrik mwanangu, ni kwa nini hutaki kusahau na kumpatia nafasi kiumbe mwingine? Maana kuna viumbe wazuri kama Brondi wapo na wanafurahia mapenzi. Kwa kuwa utakuwa umeolewa na kiumbe mzuri asiye na usaliti juu yako, utafurahia naye pia. Mimi naamini kwamba Bronde wao ni wazuri kuliko viumbe wote waliopo duniani. Vipi, kwa nini tusifanye hata ziara ya kuwaita Bronde wote ili uweze kuchagua mmoja wapo na kuwa mfalme wako? Maana naona kadri ambavyo unazidi kukaa peke yako ndio mawazo ya Mudrik yanazidi kukurudia zaidi. Alizungumza vile babake na Saira. Je, majibu ya Saira yatakuwa ni yapi? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 16 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mchoro wa Ajabu. Mimi naitwa Felix.